Kilichotukusanyisha leo hapa ni lengo jema mlilonalo wana Mbalungini la kuhakikisha kwamba na nyinyi mnaweka utaratibu ambao utakuwa unawakumbusha nyinyi na Waislamu wengine duniani kila pale ambapo unakaribia kuingia mwezi wa mfunguo sita, mwezi ambao kazaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ninaamini lengo lenu hili si tu kuwa litakuja kuwakumbusha nyinyi, lakini litakumbusha umma wa Waislamu wote Zanzibar, Tanzania na duniani kwa jumla, kwa sababu dunia kwa sasa ni ndogo, ni kama kijiji, kwamba tunakokwenda tunakaribia mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nilisikia hapa kwenye kasida mlioisoma mojawapo mkiwa mnamwambia Sheikh Walidi subira, ndivyo jamani, eh? Na mimi nataka niwakumbushe Watanzania tuwe na subira. Subira hii ndiyo iliyotuwezesha kupita kwenye changamoto ile ya mwaka jana, lakini bado taifa letu chini ya uongozi thabiti wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan limeendelea kuwa na amani. Alhamdulillah. Hili linatokana na nini? Moja ni subra tulizonazo sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, Tanzania huko duniani ni moja kati ya taifa linalohesabika kuwa ni kisiwa cha amani. Na kwa sababu hizo na kwa misingi ile ile ya waanzilishi wa taifa hili hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Abedi Amani Karume, ambao walianzisha taifa hili mara baada ya uhuru wa Tanganyika na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, waliendeleza suala la amani na utulivu. Lakini ili tuweze kupata amani na utulivu, tuna wajibu wa kuhakikisha kwanza tunapendana baina yetu, tuna mapenzi mema baina yetu. Lakini vile vile tuhakikishe kuwa tunadumisha umoja na mshikamano uliopo ndani ya taifa letu. Kwa kufanya hayo tutaweza kuwa na amani na utulivu.
Wazazi na walezi na wale ambao tunasimamia familia zetu, tujitahidi na walimu katika zawia hii, tuhakikishe hili jambo linaendelea kudumu na linaendelea kuwepo, lakini tuwarithishe watoto zetu kama tunavyoendelea hivi ambavyo tumeona sisi tupo, lakini na watoto zetu wapo, wawepo kwa kuona hili jambo lina kheri mbele yake. Na haya mambo yakiendelea, basi hata yale mambo ambayo mnaona sasa hivi mitaani yamekuwa mengi, ubakaji na udhalilishaji, basi unaweza kupungua.
Abu Lahabi aliposikia Mtume wa sallam ananadi kuwa yeye ni mtume na akasema atakayenikanusha atakwenda kuadhibika kwa Mungu. Abu Lahabi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabbalaka ya Muhammad. Ikawa ndiyo sababu ya kuteremka Suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba mpaka mwisho. Kwa nini? Kwa sababu alimwambia Mtume, umeangamia, umeangamia Muhammad, yaani kwamba leo umekuwa mtume, tangu lini na utume Muhammad? Kwa hiyo kwa sababu hii umeangamia na uangamie. Allah hakukubali. Alikuja kamnusuru na kumlinda mtume wake kwa kusema maneno hayo, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Sura hii imekuja kumzungumzia Abu Lahab na mkewe, namna wanavyomfanyia maudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sura hii ikaendelea ikafika mbali mpaka ikateremka idha jaa nasrullah, kwa kupatikana fathu Maka. Lakini yote huku nyuma kuna kitu tunasema, tunanukuu kwenye Qur'ani, Allah anasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun.
Subira yavuta heri, subira. Ewe ndugu wa Manani ulopata mtihani we. Ewe ndugu wa Manani ulopata mtihani we.